Hii mnaiona hapa ni upupu ama wengine wanaita bupu. Mti huu una faida kubwa sana, lakini pia una balaa zito. Endapo tu haya majani ya pupu yatatembea katika mwili wako, basi utatafuta msaada wa kila aina, utatafuta msaada kona zote. Lakini tunda zake za ndani ni dawa nzuri sana. Mizizi ya mti huu wa pupu ni tiba nzuri sana. Sasa nisikilize katika upande wa tiba. Kama una changamoto hizi, basi inaweza zikamaliza mara moja. Kwa wewe mwanaume na wewe pia mwanamke. Kama una changamoto zifuatazo, naomba nisikilize vizuri ili uweze kupata tiba itakayoweza kumaliza changamoto hizo. Sasa kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Mti wa pupu, tukianza na tunda zake. Tunda zake zina wingi wa vitamini pamoja na madini ya calcium na madini ya zinc. Hivyo utakapoweza kutumia tunda zake kwa kuzichemsha na kutumia kama mboga ama kwa kuzisaga kutumia kama lishe. Utakapozisaga utachukua kijiko kidogo cha chai, utakoroga katika chai au katika maji ya uvuguvugu, utakuwa unatumia kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Ni tiba nzuri ya kuweza kutibu kwa wale wenye changamoto ya vidonda vya tumbo, kwa wale wenye changamoto ya maumivu makali ya tumbo, kwa wale wenye changamoto ya wanapoingia katika hedhi kupata maumivu makali. Tunda za bupu zinatibu uvimbe maji, kusafisha mirija ya uzazi, kusafisha kizazi, kuondoa sumu zote zilizokuwepo mwilini ndani ya mwili wa binadamu. Hivyo utakavyoweza kutumia tunda za bupu, utakuwa umeweza kusafisha mwili wako, kuweza kuondoa sumu na hata kusafisha figo katika upande wa mwili wako. Tunda za bupu zina kazi nyingi na faida nyingi mbalimbali. Hivyo unaweza kutumia kama una matatizo hayo ambayo niliweza kukuelekeza hapo. Lakini mizizi yake inatumika kuchemsha, kutumia kikombe kimoja asubuhi na jioni kila siku kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Mizizi yake ina faida kwa upande wa wanaume. Kwanza ni tiba nzuri sana ya hernia. Kama una changamoto yoyote ile ya hernia, basi unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kuondoa matatizo ya hernia. Lakini kama una changamoto ya tezi dume, basi unaweza kutumia mizizi yake kwa ajili ya kuweza kuondoa maumivu ama uvimbe wa tezi dume. Lakini pia inatibu maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo, maumivu ya ganzi ya mwili, miguu kufa ganzi ama kuwaka moto, kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara ama kuhisi kupungukiwa na nguvu za mwili. Sasa utakapotumia mizizi ya mti huu wa bupu, basi utakuwa umeweza kutibu changamoto hizo nilizoweza kukuelezea ama zinazoweza kukusumbua sana mara kwa mara. Na wanawake, tumia mizizi ya bupu kwa ajili ya kuweza kushika mimba kwa haraka. Kama una changamoto ya unabeba mimba lakini inakuwa inatoka mara kwa mara, huwa inaachia mara kwa mara, basi tumia mizizi ya bupu kwa ajili ya kuweza kurekebisha kizazi chako ili kisiweze kuachia mimba mara kwa mara. Utakapotumia mizizi ya bupu, basi utakuwa umeweza kutibu changamoto hiyo na kuweza kumaliza kwa haraka sana. Hii ndiyo tiba nzuri ya matatizo kama hayo niliweza kukuelezea. Sasa na mimi ni mshauri wako ambaye nakuwa nakushauri kila siku katika swala la tiba. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Nikutakia siku njema, nikutakie kila laheri. Asante sana.